Kwenye shughuli yetu adhimisho la miaka mingapi? 25 jubilei tangu tumeanza Utoto Mtakatifu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tuko pamoja hapa kwenye ibada hii. Cha kwanza kwa maandamano.
Ninaleta familia yangu kwako, ninayatubu makosa yao yote nimekosa. Nihurumie.
Kristo
Tumaini letu.
Mtoto Mtakatifu,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Safa Yesu, safa Yesu, safa Yesu. Tumeupata tudumishe haki na amani. Hapa imani tu.
Kanisa la Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Basi sisi ni wamisionari. Wamisionari wao wanatembea bila kujali hali ya hewa, bila kujali ugumu wa pale mahali. Misionari hii ni mvumilivu na mstahimilivu, kwa kuwa Yesu alipokuwa anatembea hakuangalia mahali fulani tu penye furaha ndo wanaenda, anaenda mahali pote kwa wanao uchungu na kadhalika. Sasa tunakwenda kufanya tukio kubwa la kihistoria. Tutawasha ule mshumaa wetu tuliopewa kule jimboni wa jubilei miaka 25 tangu kuanzishwa Utoto Mtakatifu katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Pamoja na mshumaa huu hapa, naomba ile mishumaa 10 ije hapa, na wale ambao wanaisomea mishumaa 10 msogee hapa mbele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, katika uumbaji wako uliumba kila kitu kwa sababu. Uliumba maji, ukaumba mianga, na ule wenye nguvu zaidi tunauita mchana, ili tupate kutoka katika mwanga huo nguvu katika mimea yetu, tupate katika mwanga huo tuweze kuona na kutambua rangi. Tunaomba baraka yako katika mishumaa hii ambayo tutaiwasha, ishara ya kutangaza Utoto Mtakatifu tangu miaka 25 iliyopita, iende kuangaza kila mahali pale ambapo mwanga huo wa Yesu haujafika, na pale ambapo mwanga umekuwa hafifu uweze kuimarika. Naomba sala hii kwa Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tupige makofi, tushawasha mshumaa. Kwaya, ule wimbo wenu mlioandaa tusikie.
Nitamwokoa na kumtukuza. Ataniita nami nitamwitikia.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha fumbo takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Tunaimba kwa sauti, sawa? Kama uimbe kwa sauti, wewe ni mkenge.
Ee Mungu Mwenyezi, utujalie tuzidi kuifahamu siri ya Kristo na kupata manufaa yake katika mwenendo wetu mwema kwa mfungo wa Kwaresma wa kila mwaka. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Sasa uzime mshumaa wako kabla hujakaa. Zima mshumaa.
Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia Waisraeli wote, naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao. Akawa taifa kubwa huko, yeye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, ee Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Ee Bwana, uwe pamoja nami katika taabu zangu.
Ee Bwana, uwe pamoja nami katika taabu zangu.
Aketie mahali pa siri pake Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia.
Tauni haitakukaribia hema lako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na nyoka atawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu umkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuiamini mioyoni mwako kwa kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kinywa kukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Neno la Bwana.
Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu.
Bwana awe nanyi.
Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Neno la Bwana. Misionari ni nani? Tuanze. Misionari ni
Mimi, wewe hata na yule mkubwa hata mdogo, si lazima atoke Ulaya. Misionari ni nani? Misionari ni mimi, wewe hata na yule mkubwa
kwa sauti.
Nikisema namba moja maana yake kwa nini unanyamaza, si ndio eh? Nikisema namba moja maana yake nini? Unanyamaza. Sasa tupo kipengee namba ngapi vile? Kwenye ile A kubwa ile au ile namba moja kubwa ile, kwamba tupo sehemu ya kwanza ya liturujia ya misa takatifu. Lakini basi vipengele vimepita hapa. Kipengele cha kwanza kilikuwa kile pale, cha pili tukasikiza masomo. Kipengele cha kwanza tulikikatisha au tulikihitimisha kwa ile sala ya collection ile. Kipengele namba moja. Kipengele namba mbili tumefanya masomo. Sasa hizi kipengele namba ngapi? Namba 3. Sasa kipengele namba ngapi? Mwambie mwenzako kipengele namba 3. Mahubiri. Leo ni Dominika ya kwanza ya kipindi gani? Ya kwanza. Mwambie mwenzako Dominika ya kwanza leo ya Kwaresma. Tunasoma masomo che. Basi tumekuwa na masomo matatu, si ndio jamani? Mimi ni mgumu kuelewa, mwepesi kwa nini? Kusahau. Mgumu kuelewa, mwepesi ku. Swali la kwanza, wale wadogo wadogo wa chekechea si nini wale, wengine hapo kule nje, wengine wako kule nimewaona. Tumesali Dominika ngapi nyie chekechea? Dominika ngapi leo? Chekechea mpo? Leo Dominika ngapi? Dominika ngapi leo chekechea? Dominika ya? Kama wewe ujibu, wewe sio chekechea. Dominika ngapi leo chekechea? Wamesema Dominika ya kwanza. Sauti zao ni ndogo, huwezi kusikia ukiwa mbali. Yaani sauti yake ni kama vile sisimizi. Unaweza kusikia sauti ya sisimizi wewe? Yaani ukiwa mbali huwezi kusikia sauti ya chekechea, chekechea. Sauti yao. Somo la kwanza imetoka wapi? Nyie mnaofuata baby, si ni baby, si nani wale? Somo la kwanza imetoka wapi? Darasa la kwanza mpo? Darasa la kwanza mpo? Na mbenda somo la kwanza limetoka kitabu gani? Swali gumu hilo. Maana kuna kichwa namna hii. Haya, mmoja la kwanza aje hapa ajibu swali. La kwanza mmoja njoo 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 njoo. Oye, peleka mic kwa la kwanza mmoja kule. Haya, yuko wapi la kwanza yule? Haya, mpe mic hapo aongee leo. Tumesema leo somo la kwanza kutoka nani? Kitabu gani somo la kwanza? Kitabu gani somo la kwanza? Amesema Kumbukumbu ya Torati. Amepata? Amepata? Haya, njoo hapa sister. Anakuja hapa sister. Lile linalofuata ajibu padri, sawa eh? Haya, somo la pili kitabu gani? La kwanza wale wale, lakini awe padri sasa. Sister tayari kishasema. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Hebu mlezi nionyeshe pale, peleka mic kule. Yuko wapi yule au aje hapa mbele? Leo misa yenu leo, njooni hapa, njoo hapa mbele hapa. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Mlezi mwandae huyo padri. Aje ajibu swali hapa, padri, padri, padri aje. Mmempata eh? Haya, ajibu swali. Somo la pili limetoka kitabu gani? Alafu anakuja hapa. Fanya haraka bwana, maharage anaungua kule.
Rumi.
Amesema Warumi. Amepata amekosa? Haya, njoo, njoo hapa, njoo hapa. Haya, mlete, mlete, mlete hapa. Njoo, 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 njoo frateli. Ah, padri, padri sio frateli. Namshusha cheo. Anakuja hapa padri. Kwa.
Kama yule mlinzi wa nani? Wa yule mfalme kule. Amesimama hapa, yuko imara kabisa. Somo la Injili, somo la Injili la pili mpo? La pili mpo? La pili mpo? Mbona siwasikii? La pili mpo? Haya, niambieni somo la Injili kutoka Injili nani? Haya, mmoja mmoja ajibu. Darasa la pili mmoja ajibu. La pili mmoja iko au mbele yupo? La pili iko wapi? Haya, mpe mic, mpe mic, mpe mic. Atuambie.
Mtakatifu Luka.
Mtakatifu amepata, amekosea? Haya, njoo, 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 njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Anakuja hapa kwa huyo. Huyo bila shaka ni askofu. Au ndio huyu ni askofu. Wamepata wote, wote wamepata eh? Sasa tunawapa zawadi. Tunawapa nini? Zawadi gani tunawapa? Mazaidi ya wanasema mnapandishwa treni ya kwenda mbinguni. Treni ya kwenda wapi? Treni ya kwenda wapi? Haya, sasa tunaanza makofi ya treni. Nahitaji MC au niwe mwenyewe MC? Mwenyewe ndo MC eh? Ah, mimi mwenyewe MC. Tunaanza. Moja. Treni imeshafika mbinguni, si ndio eh? Ikishaenda mbinguni hairudi, si ndio eh? Hairudi. Ah, asanteni watoto wazuri, muende mkaketi sasa. Usiondoke ovyo ovyo, eh? Haya. Safi kabisa. Ah, twende sasa kule. Ah, jamaa amefurahi padi yule. Huyo anarudi parokiani kwake kwenda kunani kubatiza watu. Leo masomo yote matatu yanatukumbusha amri za Mungu. Sawa eh? Hebu niambieni amri ya Mungu ya kwanza inasemaje? Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, ya 11. Ah, kumbe mnaelewa. Kumbe katika zote leo sisi tumealikwa tuitafakari amri ya kwanza ya Mungu ambayo inasema kwamba wewe usichepuke. Ndiye Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Niwakumbushe simulizi moja, kwa sababu hapa tumesikia kwenye Injili takatifu wahusika wangapi kwenye Injili takatifu? Tumesikia wahusika wangapi kwenye Injili takatifu? Hebu tajeni wa kwanza na wa pili. Huyu wa kwanza ni nani? Yesu. Wa pili? Hawa ndio wahusika katika somo la Injili. Sasa huyu nani? Shetani huyu. Shetani huyu amemwangalia Yesu, ndo anatoka tu kuogeshwa kule, kubatizwa kule Yordani kule. Yaani yeye ndo anatoka tu hivi. Kule Yordani kulisemaje kule Yordani? Wingu jeusi lilishuka, si ndio? Likasemaje? Huyu msikieni yeye. Msikieni yeye. Siku ya ubatizo tunashikwa sikio namna hii, si ndio eh? Na mdomo tunagusa mdomo vile na sikio vile, kwamba tupate kusikia. Basi Mungu anambia msikieni yeye. Hebu gusa sikio lako la kuume, gusa sikio lako la kuume.
Sikieni yeye. Kwa hivyo alivyobanjuka kutoka pale tu huyo shetani naye huyo akatua kwa Yesu pale. Lakini Yesu ana roho, sawa eh? Roho Mtakatifu. Yesu ni Mungu. Yaani yeye ni Mungu kweli na mtu kweli. Tuapata hapo. Shetani yeye katika kuwavuruga watu hakuanza leo. Ila alianza tangu baada ya uumbaji. Kule kitabu cha Mwanzo kule. Baada ya uumbaji, Mungu katika uumbaji kitu cha mwisho alichokiumba ni nini? Ni mtu, sawa eh? Kaumba vitu vingine vyote, baadaye akaumba mtu. Kamuumba pale tena alikuwa Adamu, mtu nusu tu. Adamu peke yake. Baadaye akamuumba Eva, sawa jamani eh? Akawapa majukumu ya kutunza ile bustani pale, kutunza ulimwengu. Kutunza nini? Kutunza ulimwengu. Sasa hivi tuna ile sinodi, ile sinodi ambayo yenyewe inatukumbusha kutunza ulimwengu, usafi wa mazingira. Mimi nakushangaa sana wewe kule kwenu mchafu kama nini. Leo bahati nzuri tu umeogeshwa vizuri. Ukiwa kwenu kule unanuka yani kikwapa. Umecheza ukitupa pale yaani haijulikani takataka ni nani na mtu ni nani. Ulivyocheza umechakaa vibaya sana. Alafu hata uzingatii kabisa. Unakula nani nini ile? Unapenda kula nini? Hiyo au ndizi, unakula ndizi, umemea ndizi. Baada ya kwenda kutupa kwenye kule jalalani, unatupa barabarani tu pale. Baadaye ukija kukimbia mwenyewe unakanyaga ile ndizi tena, unateleza, unaanguka, unaumia mwenyewe. Kumbe tunaambiwa tufanye nini? Tutunze mazingira. Mwambie mwenzako tunza mazingira. Usafi unaanza kwako mwenyewe. Wengine hata hawajui kufua nguo. Ndio. Jamaa ukimcheki vile ananuka, hajui kufua. Kumbe usafi unatakiwa uanze kwako we mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akamwambia tunzeni hii bustani vizuri. Sawa, umesikia? Ndio tumesikia. Anasema hivyo nani yule nani Eva? Ndio tumesikia. Alafu yule Adamu, ndio tumesikia. Unaona? Basi ikaendelea sasa, wamefurahia pale maisha nini. Siku moja Adamu aliondoka kidogo, aenda kusikia simu kule pembeni vile. Unajua kusikia simu eh? Ndio unaona kaenda zake kwani kwenda kupunguza maji kwa pembeni, kwa amejificha kwamba nani Eva simuone. Yupo kule vile. Au alikuwa anakata gogo nafikiri, alikuwa anakata gogo. Ndio. Adamu kaenda zake pembeni kwenda kukata gogo kule. Huku kabaki yule nani peke yake pale, anashangaa shangaa hivi. Kidogo akaja nani yule nani shetani akaja. Kwa umbile gani wanasema? Kwa umbile la kwa umbile la nyoka yuko huyo huyo huyo. Afu kambe anapita vile, akasimama kidogo. Eva vipi? Safi. Hivi naona hapa kuna bustani nzuri sana hapa kwenu. Hivyo huwa mmezuiliwa kuvila hivi vitu vya hapa. Mbona anaona bado vipi hana kichwa angusha. Sema ha ha ha. Alafu wewe kama vile una akili. Sasa kwani vipi? Sisi tumeruhusiwa kula bwana hapa vyote hivi vyote hivi. Sasa isipokuwa anamsikia isipokuwa mti ule unauona ndio matunda yake. Tumeambiwa tufanye nini? Tusiale. Marufuku kula matunda ya mti ule. Alafu nani nyoka akajishika kiuno hivi, si akapata mkono. Na kushangaa. Yaani utamu wa matunda yale pale afu wewe ndio uende kula. Ai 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 ai, umenoa kweli kweli wewe mwanamke ovyo. Na vipi? Yale mazuri. Yaani ukila yale pale unakuwa na akili wewe na Adamu wako. Ndio maana Mungu anasema acheni kuyala yale. Unasema ndio habari ndio hiyo, nimekwambia nimeshamaliza mimi.
Jamaa akaweka nani koti lake vizuri hivi, alafu akatulia anamwangalia. Nenda basi. Eva huyo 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 huyo. Hebu njoo hapa Eva, mmoja Eva, Eva njoo. Njoo basi. Ehe. Huyo hapa Eva. Lakini Eva huyu ni sio Eva uongo huyo. Huyo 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 Eva huyo huyo huyo. Akaenda akachuma lile tunda pale, akalibunya hapa. Basi alifurahi kuliko meno yote yanaonekana hivi. Baadaye akamwambia, Adamu uko wapi?
Adamu uko wapi?
Niko hapa. Njoo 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 Adamu, njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo. Hakisha hapa. Adamu huyo huyo, Adamu huyo. Akakamwa hapo. Kisha kufika Adamu hapa, akaambia nikwambie issue. Akampa lile tunda. Hebu mpe sasa, mpe tunda lile. Akampa tunda na yeye akafanya kana shanga shanga, akaambiwa bunya, naye akalibunya. Baada ya hapo wakajiangalia namna ile, Adamu akagundua na kengele huyu. Huyu pia akagundua na bustani yake huyu. Wakakimbia namna hii, wanatafuta majani sasa kujificha. Akaenda kuchukua majani vile, sie kwa ya mgomba, akajifunika namna ile. Akaona haitoshi, akachukua na mengine akaweka. Sasa kuchukua jani ile hapa ilikuwa na nani na nani yule nge yule. Jamaa akaenda kang'ata pale pale. Yu, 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 yu. Analia. Baadaye kidogo akasikia Mungu ndo anakuja pale. Hebu niambieni nyinyi, mko wapi? Baadaye anasema kwamba tuko wapi? Adamu anasema huyu mwanamke ulionipa ndo kafanya nini? Kanidanganya, nimela lile tunda. Lu, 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 lu. Ndio tuko kama tulivyo. Tunulie nguo bwana. Naambia mzee, bwana tutafutie nguo basi tuvae. Wamejigundua kwamba wapo bila bila. Ule bila bila ni kwamba neema imefanya nini? Imeondoka, wako sasa bila neema. Huo ndo mpango wa shetani. Kwa mafanikio haya ambayo shetani amepata, tumesikia simulizi hili, amejipa moyo kwamba atakwenda kushinda mara ya pili. Mara ya pili kwenye Agano Jipya. Sasa naenda kwenye Agano Jipya kwenda kufanya nini? Kutafuta ushindi. Hebu kwa nitafuteni Yesu, nataka Yesu aje hapa. Yesu, Yesu njoo hapa. Na hesabu mpaka 5 Yesu awe amepatikana. Nafumba macho. 1, Yesu njoo. 2, Yesu njoo. 3, Yesu amefika. Yesu yuko hapa. Bwana. Ndio kama huyo askofu, naona huyu hapa Yesu huyu hapa. Jamaa anasema amuone eti kule nyuma. Umemwona Yesu huyu hapa? Hebu onyeshe kidogo mkono Yesu. Onyeshe mkono. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Basi Yesu sasa ameshazaliwa, ameshakuwa mkubwa, anakwenda kubatizwa. Anaenda wapi? Kubatizwa. Kanisa ambako Yesu anaenda kubatizwa linaitwaje? Inaitwa Yordani. Inaitwa ndio anakwenda kubatizwa Yesu kule. Yesu huyu anakuja. Basi kule alikutana na mtu mmoja anaitwa nani? Yohane Mbatizaji. 1, aje hapa Yohane Mbatizaji. 2, aje hapa Yohane Mbatizaji. 3, aje hapa Yohane Mbatizaji. 4. Bwana, jamaa kishafika tayari. Ndio maana nilikuwa naangalia jamaa, mbona wamefyata vipi waje? Kumbe tayari kishafika Yohane Mbatizaji ndio hapa. Funga vizuri nani yako hapo. Funga vizuri. Yohane Mbatizaji alikuwa anapiga kelele kule, anasema yeye ni ngoma iliyayo nyikani kule. Jamani njooni mbatizwe. Njooni mbatizwe, njooni mbatizwe.
Tubuni, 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 njooni ubatizo wa toba. Jamaa akaja kibao mkuki wa watu. Na Yesu naye yumo kule. Lakini leo kwa bahati nzuri sana sasa imeshafika zamu yake Yesu sasa. Ameshabatizwa tayari. Sasa zamu yake nani kubatizwa? Yesu. Haya, Yohana Mbatizaji, fanya kazi yako kubatiza sasa. Huyo anatumbukizwa, yani Yesu anatumbukizwa kwenye maji mengi, sawa eh? Ipo shwa kwenye maji mle. Basi kisha tayari sauti ikatoka kule. Yaani kama hivi, hii ndio wingu sasa. Ndio wingu, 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 wingu hilo hapo. Sauti inatoka huko ndani, huku huku ndani. Huyo ndiyo mwanangu mpendwa, sikieni yeye. Yuko kwenye wingu hivi. Basi baadaye kidogo wingu kaondoka, akabaki tu Yohane Mbatizaji na Yesu mwenyewe. Yesu sasa tayari kishabatizwa. Hebu Yesu onyesha sasa kwamba umebatizwa, fanya hivi, Yesu ondoa maji usoni. Huyo hapa tayari vizuri kabisa, kaondoa maji usoni. Sasa Yohane anaondoka zake. Yohane ondoka. Huyo Yohane kaondoka zake. Ondoka zake Yohane huko. Sasa Yesu ndo kabaki peke yake sasa. Anaenda kuanza kazi ya kuhubiri Injili, ndo anaanza kuanza kazi ya kuhubiri Injili. Lakini kabla hajaanza hiyo kazi yenyewe kabisa, hapa sasa kuna kuja kishawishi. Kuja nini? Anakuja tena bwana yule wa ushawishi, anarudi tena. Kule alimshawishi Adamu na Eva, aliweza kufanya nini? Kuwapiga mtama akaanguka. Wapo hoi kabisa kule walipo. Wanateseka kwa mapigo ya shetani. Sasa anamfuata mheshimiwa huyo agano jipya. Kaja akamchukua huyo akaondoka naye. Pita pita katika sehemu sehemu, jamaa ana njaa, ameshafunga siku 40. Njaa ni ubao, inawezekana hapo angia hata kufunga mwezi hata saa moja hapa. Kidogo tu anaenda kula, mama njaa, kidogo. Yaani jamaa, yani wewe ulivyokuwa unapenda kula na unaweza kula, hata wakikupikia mawe yakauka vizuri unaweza kuyala. Unaona eh? Kwa hiyo jamaa sasa njaa inamuuma vibaya sana, ni tumbo nini limeshalegea kabisa, yuko njaa inambana sana. Sasa ndo anakuja yule mshawishi. Kisha mpata tayari, wanatembea sasa, wako kwa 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 kidogo, kaona bonge la jiwe pale. Wewe ndio mwana wa Mungu, hebu amuru liambie hili jiwe. Anasemaje? Fanya nini? Liambie hili jiwe. Anasema kwanza geuza mawe haya. Liambie hili jiwe hili libadilike liwe mkate. Anajua kabisa kwamba Yesu ana uwezo huo, si ndio? Yesu akamwangalia, akamwambiaje? Nijibuni mtu. Hebu tuimbe kwanza wimbo kwanza, mtu ataishi kwa mkate.
Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu.
Wote.
Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu.
Inatosha, inatosha, inatosha hapo. Kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa leo kwenye Injili anasema mtu hataishi kwa mkate. Basi yeye akawa ameshindwa nani mtihani wa kwanza. Si ilikuwa ni test ya nani ya weekly test. Baadaye kidogo akamchukua tena akampeleka mahali pameinuka juu hivi, alafu anaangalia mji wote wa Kibwegere, anaangalia hivi dekania nzima mpaka kule Mlandizi, anaangalia vile, anacheki hivi nani Kwembe, anaangalia hivi Kibamba, anaangalia vile Makurunge, si wapi kote anapaona. Umeona bwana mkubwa kokote? Ndio nimeona. Sasa inakuwaje? Yaani ukinisujudia, ukifanya nini? Nakupa vyote vinakuwa vya kwako hivi. Yaani kule Kiluvya wapi, yote inakuwa ya kwako. Yesu akamwambia, alimwambiaje? Imeandikwa kwamba Msujudie Bwana. Sio kitu kingine, msujudie Bwana Mungu wako. Hapa kuna wengine hapa wanasujudia vitu. Kuna mtu mmoja anaitwa nani yule? Anaitwa sababu anamsahau na Yakobo. Yakobo na ndugu yake anaitwa nani jina lake Yakobo? Jina lake nani ndugu yake Yakobo? Anaitwa nani? Yakobo na nani? Yakobo na nani? Mwambie jirani yako Yakobo na Esau. Ilikuwa hivi hadithi hadithi. Acha we. Sasa sikizeni sasa. Kwa hiyo sasa huyo Esau na Yakobo, Yakobo alikuwa mtoto wa mama pale nyumbani pale nini, anatamalaki. Esau mkubwa anaanza kufanya kazi huko, alitumwa na baba yake. Amerudi amechoka vibaya mno Esau. Yaani amechoka kama hadithi fulani nyingine, jamaa ameruka sana sungura, karuka karuka, amechoka, akasema sizitaki mbichi hizi. Sasa jamaa amechoka kabisa kabisa kabisa, ana njaa. Kufika pale nyumbani akamwona Yakobo anakula, si kwa ni ndizi, si kwa anakula mkate kapewa na mama pale, yuko anabunya bunya hivi. Anamlingishia doli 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 doli. Basi nani Esau anambia, Yakobo naomba usinile sio. Kama mimi nakupa lakini sharti hiyo moja, unipe nini? Hati yako ya uzaliwa wa kwanza. Kamba hiyo haina shida, chukua tu. Basi akapewa, akala chakula kile, kisha uza hati yake ya uzaliwa wa kwanza. Kuna vishawishi ambavyo huja kutuondoa katika mlengo ule wa kumwabudu Mungu peke yake. Hebu nipeni mfano wa vishawishi. Mfano mmoja hapo kishawishi. Unataka kusema au anafukuza nzi? Naye anataka kusema mfano mmoja hapo kishawishi. Niambie mfano mmoja hapo kishawishi. Labda pengine umaarufu. Mtu anataka kuwa maarufu, yani ushawishi, kishawishi cha kuwa maarufu. Na mtu anakuja kukusifia sifa za kijinga. Sifa za kijinga, naona leo zile sifa za kijinga. Anakuja pale anakuja kudhulumu. Yaani wewe una akili kuliko watu wote humu ndani. Wewe ndio una akili zaidi kuliko wengine wote humu. Kumbe anajenga hoja ili apate kufanya nini? Kukushinda wewe. Kwa hiyo muwe makini na vishawishi. Muwe makini na nini? Na vishawishi. Muwe makini pia na wale wanaojua kushawishi. Muwe makini nao. Usikubali kushawishiwa vibaya. Usikubali kabisa, kataa kabisa. Kataa kabisa. Kama tunavyoambia mnakataa shetani ndio, na mambo yake yote ndio. Kumbe na wewe mkataa kwa kishawishi kibaya kutoka kwa watu wabaya ambao watakwambia moja, leo bwana tusiende shule bwana, tubaki nje huku. Unaenda mafundisho, ana kucheka, angalia jamaa hili, baadaye nije nicheze mpira naenda sema mafundisho. Wewe ushakuwa zezeta wewe, ufai kabisa. Njoo huku. Hao ndio washawishi ambao wanakuondoa kwenye mstari ule wenye neema, mstari wenye hekima wa kumuona Mungu, wanakuondosha kule. Kumbe usikubali sifa za kijinga. Usikubali nini? Usikubali nini? Sifa za kijinga. Usikubali nini? Ndio makundi ya kijinga haya. Kwenda kuiba, kwenda kuiba au kusema uongo, kusema uongo na mengine ambayo hayafai, zile sifa za kijinga. Bali Uwe mtoto mwema, mtoto mzuri, mtoto msikivu, huisikia sauti ya mlezi wake. Kama tunasikia pale kwenye ubatizo wa Yesu, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wewe umsikilize nani? Mlezi wako. Kazi ya mlezi ni kukuonesha njia njema. Hiyo ndio kazi ya mlezi. Kazi ya mlezi sio kukupotosha, kukuelekeza njia njema. Hiyo ndio kazi ya mlezi. Kwa hiyo msikilize yeye mlezi. Msikilize mzazi. Msikilize nani? Mzazi. Lakini hata hivyo, ikiwa mzazi anakushawishi kwenda kufanya dhambi, kataa. Fanya nini? Kataa. Mfano anakwambia, mwanangu, hebu twende tukaibe kwenye nyumba pale. Wewe kwa sababu mdogo utakupita dirishani, unaenda kufungua kwa mlango. Usikubali. Kataa. Kataa. Usikubali kushawishiwa kutenda dhambi. Nani anasema hivyo? Heri ya kufa kuliko kutenda dhambi. Nani anasema hivyo? Mmoja anasema heri ya kufa kuliko kutenda dhambi. Ni nani huyu anasema hivyo? Nani anasema hivyo? Maria Goretti. Anasemaje? Heri ya kufa kuliko kutenda dhambi. Heri ya kufa kuliko kutenda dhambi. Huyo ni Maria Goretti, ambaye na yeye ni mdogo kama tulivyo sisi hivi, miaka 12 tu akafa, aliuawa. Na mwingine mdogo mdogo anaitwa Marcelino, naye mdogo mdogo. Marcelino alikuwa anampenda Yesu. Yeye anampelekea chakula nani? Yesu. Anaficha cha kwake kidogo, anakata pale, anampelekea nani? Yeye ni mkarimu. Hapa nyinyi wengine hapa sio wakarimu. Yaani chako chako na cha jirani yako cha kwako. Mnalia vitu vya wenzenu vile vya kwenu nyinyi. Yaani vyenu vyenu na vile vya wenzako unavililia na vyenyewe vile vya kwako wewe. Umepewa mkate sawa na mwenzako, lakini wewe unataka tena na ule alioshikilia mwenzako uwe wa kwako wewe. Tena unalia, nini? Nataka na unga nipe. Sasa huyu atakula nini sasa? Huo ni uchoyo ambaye mtakatifu nani tumemsema hapa? Mtakatifu Marcelino anatufundisha ukarimu. Anatufundisha nini? Ukarimu. Yaani unajinyima wewe kwa ajili ya huyu. Siku hiyo tunapoenda matendo ya huruma, kuna wengine hawaendi kwa sababu sio wakarimu. Na wengine ni wanakwenda lakini kula hawatoi chochote. Sio kama hawana, ila hawana ukarimu. Ndio wanachopungukiwa wao. Hawapungukiwi pesa, wanapungukiwa nini? Ukarimu ndio wanapungukiwa. Sasa wewe usikubali hilo. Ni bora kupungukiwa pesa kuliko kupungukiwa ukarimu, kwa sababu ukarimu ni neema. Ukiwa tajiri wa neema kama Bikira Maria alivyo, hiyo ni nzuri zaidi kuliko ukawa tajiri wa mali kama yule kijana yule siku ile. Yesu baadaye akamtazama, akampenda, akamwambia umepitiwa kitu kimoja tu, kauza ulivyo navyo uwape masikini. Hapo alisigina meno mpaka alitoa unga. Hataki kabisa kusikia habari kwamba yeye kauza mali alafu awape masikini ndio amfuata Yesu. Yeye amfuata Yesu ikiwa ni mali yake yote anaenda nayo mwenyewe. Yesu anamwambia sio hivyo. Hiyo itakufanya ushindwe kufanya kazi. Sehemu ya nne, kipengele cha nne ni kukiri imani. Kufanya nini? Tunazo kanuni ngapi za imani? Tunazo kanuni ngapi za imani? Kanuni za imani zipo mbili. Zitajeni.
Kanuni ya imani ya Nisea na kanuni ya imani ya Nisea.
Kanuni ya imani ya mitume na nyingine ya tuseme kwa uhakika. Kanuni ziko ngapi? Ya kwanza, ya pili. Sasa kwa sababu sisi ndio mitume wenyewe, sisi ndio mitume wenyewe, tutatumia kanuni ya imani ya mitume. Tufunge mikono vizuri, kaa kabisa kiibada kabisa, unaongea na Mungu.
Unajibu maswali Mungu anakuuliza. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Sasa tunaenda kwenye maombi. Ndugu zangu, kwa wale ambao wameandika kwa maombi waje hapo mbele sasa, ni wakati wenu wa maombi. Ndugu zangu, shetani anatumia ujanja ili amnase Yesu kwa vishawishi. Yesu ana ujanja na akili kuliko shetani, anamshinda shetani. Shetani anataka kutumia ujanja kutushawishi pia. Tumuombe Yesu atusaidie kushinda vishawishi.
Ee Baba Mwenyezi, tunamwombea Baba Mtakatifu Papa Francis, afya ya roho na ya mwili, maaskofu wote, mapadri na makatekista waweze kuliongoza kanisa lako vyema. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea wazazi wetu pamoja na walezi wetu, upate kuwapa afya ya roho na ya mwili, ili waweze kutulea katika imani ya kweli. Ee Bwana.
Ee Baba Mungu Mwenyezi, tunaombea wakimbizi wote waliotoka katika mataifa yao. Tunaombea waweze kuwa na amani ili waweze kurudi katika makazi yao. Ee Bwana.
Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea wajane, wagani na yatima wote, wape ulinzi, furaha na amani yako siku zote. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea viongozi wote wa dini na serikali, Roho Mtakatifu aweze kuwaangazia ili waweze kutuongoza vizuri. Ee Bwana.
Ee Roho Mtakatifu, tunaombea wanafunzi wote uweze kuwajalia na kuwafungua akili yao waweze kuwa vichwa darasani. Pia tunaombea watoto wote ili watangaze injili yako popote duniani. Ee Bwana.
Tusikie. Ee Baba Mungu Mwenyezi, tunawaombea walezi wote waliotangulia mbele za haki, uwape pumziko la milele na uwape tulizo na faraja huko waliko, ili washiriki ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu. Ee Bwana. Tusikie.
Basi tulialikwa na Baba Mtakatifu kuwaombea Ukraine katika vita ambavyo vimesababishwa na Warusi viweze kukoma. Basi tutasali Baba yetu kwa ajili hiyo. Baba yetu uliye mbinguni, Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sehemu ya kwanza ya misa takatifu imekwisha. Sasa tunaingia sehemu ya pili. Inahitaji sehemu ya pili hiyo? Liturujia ya Ekaristi Takatifu. Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu wa Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunaomba utufanye tustahili kukutolea vema dhabihu zetu hizi. Kwa dhabihu hizi tunaanza kuadhimisha fumbo hili kubwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alifunga chakula siku 40, akaonyesha ubora wa namna hiyo ya kufanya kitubio. Amewaepusha watu wote na hila za nyoka wa kale na kutufundisha kushinda chachu ya uovu. Nasi tunapoadhimisha fumbo la Pasaka kwa mioyo safi, utujalie hatimaye tuifikie Pasaka ya milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema bila mwisho.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Ruwaichi na maaskofu wasaidizi, Askofu Henry Mchamungu na Askofu Stefano Msomba na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tusimame, tusimame.
Sasa inafuata ile sala nzuri kabisa inayotuunganisha sote katika umoja wetu. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema kwa sauti kubwa: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata.
Milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tuimbe. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mathayo 4:4. Tuombe. E Bwana, sisi tunaokula mkate wa mbinguni, unaolisha imani, unaoleta tumaini na kuzidisha mapendo, tunakuomba utuwezeshe kumtamani yeye aliye mkate hai na wa kweli, tuweze kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Shangilie baba paroko. Bado sijasikia, mshangilieni baba yetu paroko. Shangilieni viongozi wetu wote. Nimesahau walezi wenu, haya washangilieni. Mungu ni mwema kila wakati. Sijaona mbona mjashangilia walimu wenu wa kwaya au hamjaimba leo? Haya, hebu washangilie. Basi kwa namna pekee kabisa basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunakushukuru Baba Paroko pamoja na viongozi wote wa dekania. Asanteni sana, tunasema karibuni sana katika parokia Mtakatifu Teresia wa Avila Kibwegere. Amina. Basi kabla yote basi tujitambulishe. Ta la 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 la. Sisi ni watoto kutoka wapi? Kutoka Kibwegere. Haya, Kibwegere wote simama. Simama Kibwegere juu wote.
Baba, tunakushukuru tena kwa kufurahi na sisi, tuna imani tutafurahi daima. Asante sana kwa mshumaa wetu wa miaka 25. Mimi mwenyewe birthday yangu ndio leo, miaka 25 na robo na pointi 3. Amina. Ehe. Haya, wale wote wenye birthday leo, nani amezaliwa tarehe ya leo? Tarehe 5 mwezi wa 3. Ehe, oh, ndio kweli. Winifrida, Oli, baba, kuna watu kama utaruhusu wimbo wa birthday basi itakuwa salama. Tunasikia kuna na wale, kuna mtu aliye mwenye miaka 25, mwenye miaka 25 yuko wapi? Utoto mtakatifu mwenye miaka 25. Hamna aliyekuja? Ah, kuna Nachenga.
Kama yupo mimi ni mmojawapo. We, asante sana, asante sana watoto. Mama yetu Chichi ametufurahisha, nadhani mmefurahi sana. Basi mimi mneniona hapa ni mwenyekiti wa walezi parokia Teresia wa Avila Kibwegere. Basi baada ya kumaliza zoezi hili, nitaomba nimkaribishe mkubwa wangu, yeye ana mengi ya kuongea kwa nafasi ya dekania, na kama tulivyo hapa tumekusanyika ni dekania nzima kwa ajili ya shughuli hii ya leo.
Mheshimiwa Baba Mlezi Father Evodius Nachenga, Mheshimiwa sana mwenyekiti wa halmashauri ya walei dekania ya Kibaha, mwenyekiti wa WAWATA bibi yetu Beti pamoja na WAWATA walioambatana nao, waheshimiwa baba zetu UWAKA, bila kuwasahau kaka zetu na dada zetu VIWAWA, viongozi na wageni wote waalikwa, masista na wapendwa sana walezi wetu na watoto wenzangu, kanisa la Kisinodi. Kwanza tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na hasa kuwapatia zawadi ya walezi, na hasa kwa kutupatia zawadi ya walezi wanaotupenda na wanaotujali. Mheshimiwa sana Baba Mlezi Father Evodius Nachenga, tunakushukuru sana kwa kutuongozea ibada hii ya misa takatifu. Mheshimiwa Baba Mlezi, tunakushukuru kwa tukio hili la kuwasha mishumaa ndani ya dekania yetu tuliokabidhiwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu tarehe 28 mwezi wa 12 2021 pale Msimbazi Center. Watoto wenzangu, nasema asante kwa kuwa mmeweza kushiriki pamoja nasi, na sisi tunasema asante kwa kuwa mmeweza kutukaribisha siku hii ya leo. Tunakushukuru Baba Paroko Father Nachenga kwa kuweza kutuongozea ibada ya misa na mahubiri mazuri. Tunakushukuru, tunawashukuru viongozi wote WAWATA, VIWAWA na wote ambao wameweza kuwezesha siku hii ya leo na kuweza kukutana hapa, kwa kuwa tumeweza kukutana na kuweza kukutana na wenzetu, tumeweza kukutana na wenzetu na tumeweza kufahamiana. Tunashukuru waliosoma masomo siku ya leo, walioimba wameweza kuimba vizuri na wameweza kuinjilisha vizuri.
Utoto Mtakatifu. Basi kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kusimama mahali hapa na kufika mahali hapa siku ya leo. Pili, namshukuru Baba Paroko ambaye ni mlezi wetu kidekania kwa upendo wake na ukarimu. Nawashukuru viongozi hawa wa Utoto Mtakatifu kwa namna ya pekee kabisa, kwani ndio wanaotuwezesha sisi majukumu yetu yanaenda vizuri katika parokia zetu na katika dekania yetu. Basi niwashukuru, niwaombe mrudi sasa kwenye nafasi zenu. Wapigieni makofi.
Makofi hayatoshi kwa viongozi wetu.
Basi baada ya kusema hayo, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa dekania ya Mtakatifu Monika Kibaha.
Kanisa la Sinodi, Ushiriki na umishonari. Basi tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Paroko na mlezi wa Utoto Mtakatifu Dekania ya Mtakatifu Monika Kibaha, viongozi wa Utoto Mtakatifu wakiongozwa na mlezi wao wa dekania, lakini pia viongozi wote, uongozi wa kamati tendaji parokia hii ya Teresia wa Avila, na wote ambao tumeweza kujumuika katika sherehe hii ya watoto wetu wa shirika hili kutuonyesha kwamba sasa wamefikisha miaka 25. Tunamshukuru sana Mungu na tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa maneno mafupi tu, kwanza niseme nimefurahi kuwepo hapa na watoto, lakini kusali nao, na vile vile nimefurahi kuona kwamba tuko watoto wengi ambao tumeweza kushiriki. Mungu awabariki sana, jipigieni makofi sana.
Makofi watoto.
Kama alivyozungumza mlezi, kwa kweli ni jambo la kufurahisha. Kwanza nimeshangaa kuona na viongozi, mimi nilikuwa nafikiri watoto hakuna wenye uwezo wa kujieleza ngazi ya dekania. Mungu awabariki sana watoto. Endeleeni hivyo hivyo, nyinyi ndio watoto tunaotegemea baadaye muweze kuliongoza kanisa hili. Nadhani mnajua hilo. Sawa watoto? Msirudi nyuma, mbaki hivyo hivyo mlivyo ili muweze kuwa viongozi wazuri baadaye. Sisi tunaondoka. Lakini mlezi, nikushukuru sana. Mimi ulivyoniambia ilikuwa ni juzi, sikujua kama nitaweza kupata nafasi hii, lakini Mungu ni mwema, amenipa nafasi hii, nimefika. Naomba usiwe unaniacha, wewe unanikaribisha. Napenda sana watoto. Kwa nafasi yangu mimi niseme tu hongereni sana na niwaombe tuendelee kumtukuza Mungu katika utoto wetu huu tulio nao. Asanteni sana na Baba Paroko, asante.
Makofi.
Asante sana baba. Palipo na baba nani yupo? Mama nakuomba tafadhali.
Mama we
Bibi kijana eh?
na vitenge vyake we.
Bibi kijana sio kijana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Utoto mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu daima. Safi kwa Yesu, safi kwa Yesu, safi kwa Yesu. Tumeupata, tuudumishe kwa haki na amani. Hapa
Watoto mpo?
tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari.
Haleluya, asante sana, nashukuru. Asanteni sana watoto wangu, wajukuu wengine, wengi wenu mimi kwangu ni wajukuu. Napenda sana, ni baba yangu lakini mwanangu, si ndio eh? Kwa majina naitwaje? Elizabeth. Na yeye anaitwaje?
Chenga.
Basi mimi ni mama yake, na ni mama yake kweli, sio uongo. Na yeye mwenyewe anafahamu hivyo na huwa ananiita hivyo. Nakushukuru sana mwanangu, baba yangu. Nimefurahi sana kuja kusali pamoja na nyinyi wajukuu zangu sana sana sana. Yaani sikutarajia kwamba nitakuja kusali na wajukuu umati mkubwa namna hii. Hongereni sana.
Makofi.
Nipende sana kuwashukuru viongozi wa kamati tendaji ya utoto wenzenu ambao wamesaidiana naamini na walezi kuratibu hii shughuli. Mara nyingi sana kuratibu shughuli ni kazi sana, lakini mwisho wa siku yakionekana mafanikio, basi tuwapongeze ambao walikuwa wamefanya hiyo kazi kubwa kabisa ya kuandaa. Hongereni sana. Hongereni zaidi sana kufikisha miaka 25 Kuanzia hapa kwenye jimbo letu hili la Dar es Salaam ndio wakaingia kwenye majimbo mengine. Kwa hiyo mara nyingi sana jimbo letu kuu la Dar es Salaam huwa ni jimbo la kuigwa, ni jimbo la mfano kwa majimbo mengine. Nawapongeza sana, pamoja na nyinyi kutimiza miaka 25, lakini na sisi WAWATA tunatimiza miaka 50.
50.
Hongereni sana. Kwa hiyo twende pamoja, twende sambamba kama babu alivyozungumza kwamba nyinyi sasa ndio chimbuko na ndio mtakaokuwa viongozi au wana kanisa wa miaka ijayo. Sisi tunaishia ishia sasa, tunaelekea kuchoka. Kwa hiyo nyinyi sasa ndio wakati wenu mzuri sana wa kufuata mafundisho, wa kuishi maisha mazuri ya Kikristo, ya kumpendeza Mungu, ili hatimaye tuweze basi kulijenga hili kanisa kama Mwenyezi Mungu anavyopenda. Niwapongeze sana na naamini haitaishia ngazi ya dekania, itakwenda pia ngazi za parokia. Tunapokwenda ngazi za parokia, basi mtakuwa mnaalikana parokia hii na waalika parokia hii, ili kuweza kwenda kuangalia parokia hiyo inafanya kitu gani. Isiishie ngazi ya dekania, naamini itakuwa hivyo ndugu viongozi. Asante sana viongozi wa dekania, walezi, nashukuru kwa ukaribisho wenu. Asanteni na Mungu awabariki. Hongereni sana.
Amina. Makofi.
Basi napenda nichukue nafasi hii niongee sasa kama kawaida. Tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa tukio kubwa hivi kwa hapa dekania yetu Mtakatifu Monika ndani ya parokia ya Mtakatifu Teresia wa Avila Kibwegere. Ya pia tunawashukuru ninyi nyote ambao mmewezesha tukio hili kubwa kufanyika mahali hapa, na nyinyi ambao mmeshiriki katika tukio hili wote niwashukuru na kuwapongezeni. Mjipigie makofi. Kipindi hiki ni cha Kwaresma na leo ni Dominika ya kwanza ya kipindi hiki cha Kwaresma. Watoto mpo? Naomba wale ambao mnaongea bila utaratibu, basi nikisema moja mnanyamaza kimya. Moja, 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 ili tuweze kusikilizana. Tukumbuke kwamba leo tupo Kibwegere. Tukiondoka Kibwegere tuwe na kumbukumbu kwamba tulipokuwa kule tulifanya nini, na huko ndiko kukua kwenyewe. Tupo Kibwegere tumewasha mshumaa wa jubilei ya miaka 25. Mimi nikiongea miaka 25 ya Utoto Mtakatifu nina nafasi kubwa sana kuongelea hilo, kwa kuwa Baba Mwadhama au wakati alikuwa askofu mkuu alipokuwa anaanzisha Utoto Mtakatifu kama chama cha nani cha imani na malezi ndani ya kanisa, alianzia pale ambako sisi tulikuwa tunakaa tuko malezi, na vijana wa kwanza kabisa ambao watoto wa kwanza kabisa, mmoja katika wale anaitwa Lucretia. Huyu ndio alikuwa mmoja katika wale wa kwanza kabisa, na mlezi wa kwanza kabisa sasa hivi ni Askofu Nzigilwa, ndio kwa ameanza pale Kunduchi Mtongani, nyumba ya malezi, ndiko kuanzia Mtoto Mtakatifu kwa hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam hadi leo mstawi hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mwanafunzi ndio, lakini pia nilikuwa mlezi wa kwanza na mimi kuwalea hao kina Lucretia, ikiwa mimi na Father Mbaula na Francis Muhagama, huyu hajawa padre, Mkandala na Rugemeleza naye pia hajawa padre. Tulikuwa watano nakumbuka pale malezi. Basi kwa namna pekee kabisa Francis Mwagama, kwa sababu alikuwa anajua sana mziki na mimi nilikuwa napenda sana watoto na saikolojia ya watoto angalau ninayo. Kwa hiyo tulikuwa karibu kabisa na wale wa kwanza kabisa wale. Kwa hiyo mimi najisikia furaha sana kwa sababu najua siku ya kwanza ilivyoanza. Hao wengine watakuwa naiga iga vipi na vipi, lakini mimi najua siku ya kwanza tulivyokuwa naanza, naifahamu. Huyu Lucretia sasa hivi anaishi Sweden. Nilikuwa najaribu kuangalia namba yake ya simu, bahati mbaya naye hapa Tanzania, ile ya kule sina. Nataka nimpigie simu ya hii nini ya kuonekana ile. Nasema video call, eh? Nataka nipigie video call kumwambia kwamba leo ni miaka 25 huku ya tangu siku hiyo nyinyi mmeanzisha utoto. Sababu na yeye sasa ni mama mkubwa sasa hivi na lenyewe lina watoto. Ni furaha kwa kweli mnapoona hivi, furaha sana kumbuka historia siku ile ambako tunakuwa tunaanza utume huu wa utoto mtakatifu. Kwa hiyo miaka 25 tunaporudi majimboni, maparokiani kwetu, pia tunapokaa katika jumuiya na kwenye familia, hii mishumaa midogo ambayo tulikuwa nayo tunaiwasha huko kwenye familia zetu wakati wa kusali. Na huu ndio huo utamaduni wetu kwa kipindi chote hiki hadi siku ya kilele cha sherehe hizi za miaka 25 jubilei tangu utume huu wa Utoto Mtakatifu uanzishwe hapa jimboni. Basi mpeleke salamu zetu kwa wazazi. Tunashukuru sana kwa wao kuwaruhusu nyinyi kuja kushiriki jambo hili kubwa. Kipindi hiki cha Kwaresma, mahali hapa leo hatujaandaa ubwabwa kama inavyokuwa adili yetu, ni kwa sababu ya kipindi kenyewe, lakini Jumapili sio kipindi cha kufunga. Wale ambao wamekuja na vyakula vyenu mtaruhusiwa kula, lakini wale ambao hamna, basi pale WAWATA wana vijoti, wana soda na maji yako pale, unaweza kupata huduma hiyo pale Kristo. Kristo. Najua wengine wanapenda bembea, hapa ipo moja tu bembea, haziko nyingi. Ila wale wanaopenda kuangalia shule, hapa pia tunajenga shule, ipo shule lakini majengo yako machache, na hiyo tutaendelea kujenga. Mtafurahi sana mkichukua nafasi kutembea kuangalia hiyo shughuli ambayo sisi tunaifanya. Tunashindwa kuituma katika vyombo vile vikubwa ionekane huko kwa sababu sio utamaduni wetu. Ila kwa sababu mmekuja, ni vizuri muone, mkiwa na maswali mtuulize. Kristo. Ya mwisho kabisa, naomba tukumbuke kama tuko ndani ya Kwaresma, lakini leo Jumapili huwa tufungagi kinamna ile, hatuachi kula, na pia huwa hatujitesi siku ya Jumapili, lakini mfungo unaendelea. Na ujumbe wa Kwaresma wa mwaka wa 2022 unatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka ule wa pili sura ya 5 aya ya 20. Unatoka katika waraka gani jamani? Ujumbe wa Kwaresma unatoka katika waraka gani jamani? Waraka wa Mtume Paulo, turudie wote. Waraka wa pili wa Mtume Paulo, turudie wote. Sura ya 5 aya ya 20. Wengine hupenda kusema hivi, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, Facebook ya 5 Aya ya 20. Facebook ya ngapi jamani? Facebook ya 5 aya ya 20. Si ndio sura jamani, Facebook. Sura ya kitabu, lakini Facebook ya 5 aya ya ngapi? Ya 20. Usisahau. Mwambie mwenzako usisahau. Ambao nasema hivi, tunawasihi kwa jina lake Kristo. Turudie, mpatanishwe na Mungu. Peke yenu tunawasihi kwa jina lake Kristo, mpatanishwe na Mungu. Turudie tena, tunawasihi kwa jina lake Kristo, mpatanishwe na Mungu. Mpatanishwe na Mungu. Tunawasihi kwa jina lake Kristo. Tunawasihi kwa jina lake Kristo, mpatanishwe na Mungu. Mpatanishwe na Mungu. Kuna mwingine meno yake hajatimia anashindwa kusema tunawasihi. Yeye anasema tunasii. Tunasii. Ni waraka wa pili wa mtume nani? Mtume nani? Paulo. Kwa nani? Kwa Wakorinto. Kwa nani? Facebook ya ngapi? Aya ya 20. Tusisahau hilo, tukajikumbusha tena na tena, tena na tena, tena na tena. Basi kwa hayo machache ambayo nimeongea, naomba msisahau huo ujumbe wa Kwaresma, lakini pia kwamba ni miaka 20 na ngapi? Miaka 25 jubileo tangu kuanzishwa utume huo Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tupo dekania yetu ni dekania ya Kibaha ya Mtakatifu nani? Monika. Wengine wanasahau, wagumu kuelewa, wepesi kufanya nini? Kusahau. Unaambia sasa hivi, baadaye ukimuuliza, yani amesahau kabisa, amesahau kabisa, yuko gubi gubi usiku wa manane. Sasa tusimame tupokee baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Sasa padri na watumishi watatoka kwa mlango mkubwa kuelekea kule sakristia.